Siku ya jana familia nzima ya WCB Wasafi imeweza kupata pigo kubwa sana baada ya meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale kuweza kuondokewa na mke wake kipenzi, ambapo ameweza kuacha familia ya watoto wadogo. Ilikuwa ni masikitiko na pigo kubwa sana katika mitandao ya kijamii na hasa katika uhalisia wa binadamu. Kuna muda tunajifunza kutokana na makosa, sometimes inabidi tujifunze kuvaa uhusika pale matatizo yanapotokea, lakini Watanzania wameweza kulivaa tatizo hili kama ni tatizo la kila mtu kwa kuweza kumwombea Babu Tale aweze kumpumzisha salama mke wake kipenzi Shami. Mmoja kati ya taarifa nyingine iliyoweza kuibuka ni juu ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe anayefahamika kama Jokate Mwegelo. Aliweza kuandika ujumbe mrefu ama ujumbe mkubwa ambao uliweza kubeba na ukawa na mashiko sana kupitia mtandao wake wa Instagram baada ya kuposti kile ambacho kinadaiwa aliweza kuwasiliana ama aliweza kuachiwa na mke wa Babu Tale. Jokate Mwegelo kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuandika kwamba Shami, tarehe 11 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2020 ulinitumia huu ujumbe wa simu buriani. Nilelee wanangu, nilishtuka kupata ujumbe huu kutoka kwako, sikuweza kuelewa. Leo bado sielewi, ila najitahidi kufanya kama ulivyoweza kuniambia. Nilikupenda, nilikuheshimu kwa sababu ulikuwa ni mtu mwema sana na muungwana sana. Na ndio maana uliposema unafunga safari kuja Kisarawe kuniona, nikakuandalia na chakula maalum kama mgeni wangu maalum. Nilikwambia kipindi kile na ninasema tena leo, unapoelekea kuwekwa kwenye nyumba yako ya milele. Sijawahi kukutana na dada kama wewe uliyejaa upendo, ucheshi, uvumilivu, utulivu na akili. Na kila siku nilikuwa namwambia Babu Tale, katika vitu inafaa kumshukuru sana Mungu ni kukupata wewe kama mke na mama wa watoto wake. Licha ya urembo na umaarufu, ulikuwa na busara na utulivu sana. Upumzike kwa amani my dear Shami. Ni moja kati ya posti ambayo Jokate Mwegelo kama mkuu wa wilaya ameweza kuitoa kutoka moyoni mwake, kama machungu alionayo, kama rafiki, kama ndugu, kama mtu ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana katika familia ya Babu Tale. Lakini sisi kama Real Time TV kwa pamoja tunasema pole sana Babu Tale kwa msiba huu mkubwa sana ambao umeweza kukufika wewe pamoja na familia na ndugu na marafiki wote waliokumbwa na pigo hili la kuondokewa na shemeji yetu mpendwa kwa Babu Tale. Shukrani sana kuendelea kuwa nasi. Cha msingi ili kwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Unapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii ni Real Time TV. Bye bye.